Kama ambavyo nimetangulia kusema, walimu kule walipo kwenye shule zetu za msingi ambako ndiko kwenye kata, kwenye vijiji, kwenye vitongoji, walimu kule ni wawakilishi wa Mheshimiwa Rais katika maeneo yetu. Walimu kule kwenye vijiji, kwenye vitongoji ni wawakilishi wa Mheshimiwa Rais, na ndio maana hata katika shule zao utaona imeandikwa pale ofisi ya Rais. Si mmenielewa vizuri? Ukienda kwenye shule zetu kule kwenye vitongoji, kule kwenye vijiji, kule kwenye kata, utakuta tumeandika ofisi ya Rais. Maana yake wale ni wawakilishi wa Mheshimiwa Rais, walimu wa shule za msingi, shule za awali, shule za sekondari kule chini. Na ndiyo sababu tunasema ni lazima tusimame na haki zao za msingi. Ni lazima tuwaangalie pale ambapo tunapaswa kuwaangalia bila upendeleo, tuwaangalie kwa sababu wao ni watu muhimu sana kwa taifa letu hili Tanzania. Kwa hiyo niwashukuru sana wizara kwa kuingia katika maono yangu na mkaenda kuyatekeleza haya kwa busara na ridhaa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nawashukuru sana, tujipigie makofi mengi sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri hii. Ndugu washiriki, katika kuhakikisha kuwa malalamiko haya yanashughulikiwa, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais Utumishi iliagiza Tume ya Utumishi wa Walimu kwenda kufanya uchambuzi na kubaini walimu wote wenye changamoto katika upandaji wa vyeo. Na wapongeza watendaji wa Tume ya Utumishi wa Walimu kwa kazi nzuri ambayo wameifanya, na uchambuzi umefanyika na walimu zaidi ya 136,000 wamebainika kuwa na changamoto mbalimbali. Nawapongeza sana Tume ya Utumishi wa Walimu, tuwapigie makofi mengi sana sana. Lakini natambua tume yetu hii hatujaikamilisha swala la bodi, lakini tunakwenda vizuri. Ninaamini kufikia wiki ijayo pengine tutakuwa tumepata bodi kwa ajili ya kusaidiana nanyi kuendelea kufanya kazi, na tayari Mheshimiwa Rais eneo hili analifanyia kazi. Tunaamini by wiki ijayo jambo hili litakuwa limekamilika. Hata hivyo, pamoja na kazi hii nzuri iliyofanyika, kwa lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa malalamiko ya walimu yote yanashughulikiwa kwa ufanisi, na tayari nimekwisha elekeza uhakiki wa kina ufanyike, na uhakiki huu uhusishe taarifa za watumishi zilivyo kwenye mfumo wa taarifa za kiutumishi na mishahara, yani HCMIS, ambayo utatusaidia kupata taarifa sahihi za walimu kote walioko katika maeneo mbalimbali. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye ndio msingi wa sisi kuwepo hapa siku ya leo. Mheshimiwa Rais amewaita maafisa utumishi, tume ya utumishi na viongozi wengine wote ambao tumekutana hapa, maafisa elimu msingi na wengine. Jukumu kuu ambalo Mheshimiwa Rais anataka kuliona ni kufuatilia haki za kila mwalimu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kila mmoja wetu katika wizara hii ya TAMISEMI kufuatilia kwa msingi haki za kila mwalimu nchini, kupekua kila taarifa, kutafuta na kurejesha haki zilizominywa au kusahaulika mara moja. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuanza kazi hii, niwapongeze kwa hatua ya kupata malalamiko na changamoto za walimu karibu 136,000. Lakini dhamira ya Mheshimiwa Rais hataki aachwe mwalimu hata mmoja. Mwalimu anayepatikana kule Kibondo kwenye kijiji, mwalimu anayepatikana kule Kagera, Mtwara na maeneo mengine, wote waweze kutendewa haki katika misingi ambayo rais wetu anataka kuona haki ikitendeka. Na hii ndio sababu leo hii mpo hapa. Kazi hii mtaifanya kwa siku takriban 14, na ninawaomba muifanye kazi hii bila upendeleo. Angalieni haki za kila mmoja wetu ili aweze kuwajenga katika imani, kuwajenga katika moyo, waweze kuendelea kutoa elimu katika maeneo yetu kwa watoto wetu, na elimu hiyo iwe ni elimu ambayo itakwenda kuwafaa vijana wetu katika maisha ya kesho. Ni imani yangu kuwa baada ya kazi hii kukamilika, changamoto za walimu zitakuwa zimeshughulikiwa kikamilifu. Ni imani yangu baada ya kazi hii kubwa kukamilika, ambayo imewaweka hapa kwa siku 14 kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, basi kazi hii itasababisha kwamba tuwatendee haki walimu wetu.
Na changamoto zote nchi nzima za walimu zitakuwa zimeshughulikiwa. Ninaagiza walimu kote nchini, walioko kwenye vitongoji, walioko vijijini, walioko kwenye kata na tarafa, walioko kwenye kila halmashauri, wilaya na mikoa, waliopo wizarani, watekelezewe majukumu yao vyema, na ninyi mna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba hili mnalisimamia ipasavyo. Maelekezo yangu, hata walimu ambao wako kitandani leo hii, pengine wana madhira mbalimbali ya ugonjwa, wako mahospitalini, wenye dharura za ugonjwa, haki zao zishughulikiwe mara moja, ili tuweze kurekebisha kasoro zilizokuwepo na kuwaweka walimu wote nchini katika usawa kama ndoto za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anavyosisitiza wakati wote kwa walimu kote nchini. Nimesikia hapa katibu mkuu ameeleza wapo wakurugenzi wa halmashauri, baadhi yao hawajawalipa stahiki zao maafisa utumishi waliokuja hapa Dodoma kufanya zoezi hili ambalo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninatoa mpaka Jumatatu kwa wakurugenzi kote nchini ambao hawajawalipa posho maafisa utumishi wanaofanya kazi hii. Ninatoa mpaka Jumatatu, katibu mkuu. Ikifika Jumatatu saa 12 jioni niletee orodha ya wakurugenzi ambao hawajawalipa stahiki zao maafisa utumishi ili niweze kuchukua hatua mara moja. Ndugu washiriki, ninatarajia kuwa mtakuwa makini na kufanya kazi hii kwa ufanisi wa hali ya juu ili kuhakikisha kwamba hakuna mwalimu atakayeachwa baada ya zoezi hili kufanyika. Pia nitumie nafasi hii kuwakumbusha waajiri na mamlaka zote zinazohudumia walimu kusimamia vyema maslahi ya walimu, ikiwa ni pamoja na kutatua changamoto na kero mbalimbali walizonazo walimu. Naomba niweke wazi, mimi sitamvumilia mtendaji yoyote ambaye hawajibiki kushughulikia kero za walimu, na vile vile sitamani kusikia walimu wanalalamika kuhusu maslahi yao ya kiutumishi wakati huu ambapo Mheshimiwa Rais ameridhia na kunipa heshima ya kuwa waziri katika sekta hii, eneo hili la TAMISEMI.